Tuko vizuri. Tumekuja kwenye hamasa brother, katika mechi kubwa barani Afrika kwa sasa tunazungumzia.
Mwalimu geuka hivi.
Tunazungumzia brother, tunazungumzia mechi kubwa ni ya tarehe 2 kati ya National na Young Africans. Tunazungumzia finalist wa CAF, lakini tunawaambia Watanzania na watu wa Karume, hii mechi wanategemea sana watu wa pembezoni. Hii ni mechi yao. Nakwambia Isaya Dede, katafute mchambuzi yoyote, nakwambia kwa Yanga hii ni bora kuliko National. Kwa vigezo vyote unavyotaka wewe. Vigezo vyote. Kwanza tunaanza kigezo cha kisayansi. Msimu uliopita National hawashiriki mashindano ya CAF. Uongo kweli? National msimu uliopita ameshinda mechi 7 katika mechi 12. Ametoa sare 3, amefungwa mechi 2. Yanga msimu uliopita ameshinda mashindano ya CAF. Ameshinda mechi 8, ametoa sare, amefunga mechi 2. Ukiangalia kwa ubora Yanga ndio yuko nafasi ya kwanza, anafuata National. Hivyo kwa vigezo vya CAF. Lakini tunakuja katika vigezo vingine ambavyo vidogo vidogo vya kuthibitisha. National League ya kwao wako nafasi ya kwanza katika mechi 5. Wana pointi sasa hivi wana pointi 13. Yanga kuchukua katika mechi 5 kwa pointi 15. Lakini katika hizo pointi 13 tuangalie National ni watu gani hatari. Yanga mpaka mechi ya 5 wafungaji wako na magoli 5. Mfungaji wao anamtegemea ni Pesa Tau ana goli 4. Unaelewa sijui? Ukiangalia kwa muktadha huo, kwa tabia hizo, unakuta kipindi Yanga inacheza katika mechi 5 ilikuwa ni bora kuliko National. Lakini tunataka kitu kimoja kimoja. Tuchukue mchezaji mmoja mmoja wa National wa msimu huu na wa Yanga, nani bora? Unaelewa sijui? Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Yanga ni bora kuliko wale. Kwa vyovyote tunavyotaka. Lakini nimekwambia ndugu yangu, soko michuano gani brother?
Kwenye michuano gani?
Hapa sasa hivi wanaangalia michuano kwanza ligi kuu na pamoja na mashindano ya CAF. Kwa mfano, hiyo tuchukue michuano ya CAF msimu huu ameshika ambao National. Kacheza mechi 5. Kacheza mechi 5. Mechi ya kwanza amecheza Septemba, amecheza na Usma bingwa Afrika katika Super Cup. Mechi ya kwanza kapoteza. Kaka, sio fomu, unajua unachelewa, sio fomu.
Mechi ugumu utakuwaje?
Yanga tupo katika klasi yetu. Kuna fomu na klasi, yani klasi inajulikana. Katika mashindano ya klabu bingwa, muasisi wa mashindano ni Yanga, sio timu nyingine yoyote. Yaani timu ya kwanza kushiriki mashindano ya klabu bingwa ni Yanga mwaka 98, ndio ya kwanza. Hawa wengine waomba Mungu National Aseki wamefuata.
Sasa mbona wanasema mlikuwa mfanye vizuri?
Sikiliza basi, sikiliza basi. Huyu anasema hata Yanga hapo uniform, sio uniform. Tupo katika klasi yetu. Tumekuja na klasi yetu, tumethibitisha kwa vitendo. Yanga nimekwambia amecheza mechi 12, ameshinda mechi 8. Tafuta timu hiyo barani Afrika, timu gani zaidi ya Yanga? Hakuna.
Jezi sasa tuzungumzie jezi.
Hatukuja kwenye jezi brother. Tunakuja kwenye mambo ya msingi ya mechi ya tarehe 2. Jezi itakuja brother. Si ndio? Tunawaambia National ambayo kwa ni bora kuliko National yote ni National 2012 na 13. Chini ya kocha Mohamed Yusuf ndio kwa National bora. Anakuwa bingwa kabingwa, anakuwa bingwa Super Cup. 2013 anakuwa bingwa kabingwa na mpiga Orlando chuma 2. Mohamed Tika dakika 93 atia goli. Hiyo ndio National bora kuliko yoyote, ambayo ina mabeki watano, wa viungo watatu, washambuliaji wawili, wakina Mohamed Yusuf.
Hapa iliwapigia pasi 30, hapa pasi 30 iliwapigia.
Sikiliza brother. So hapa amekuja hapa 2018 tarehe 1, hapa utapiga pasi 30 Kanavati ya goli. Hiyo ndio ilikuwa ya moto, sio hii ambayo imezofu. Yaani hao na madunduka tofauti na watu kaambia National hii ni mbovu kuliko yoyote. Hii kama uamini kama ni mbovu, njoo tarehe 2 Benjamin Mkapa.
Wana Modeste kutoka Dortmund, wana Modeste kutoka Dortmund mwalimu.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Tumezungumza data ya mchezaji mmoja mmoja. Hapa tumezungumza in general mechi ambayo kimataifa jinsi walivyofanya na sisi. Tumeona kuwa sisi ni bora. Tukija mchezaji mmoja mmoja, chukua, nimekuambia mchezaji wao ni hatari. Hatari. Ana magoli 4 ni Pesa Tau katika ligi ya kwao. Sisi tuna Aziz Ki, tuna Max Nzengeli, tuna Pacome. Hao wale wakienda National wanaanza. Huyo anasema Pesa Tau akija kaka. Kaka mimi ninachokwambia, profesa wa mpira Pacome Zuzu akienda National wanaanza. Aziz Ki Messi mweusi mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia dhahabu. Akienda National hamna anaweza kumweka benchi. Una comment Mzize DJ Drogba. Yule Kalaba aanzi kwa pale. Brother, unaija Aucho. Diongo anaanzaje mbele? Unajikidi Diarra anaanzaje wao kipa wao? Tumesema Yanga hii ni bora kuliko Yanga yoyote.
Sasa mbona Diarra kwenye tuzo katoka kule, yule wa Ali El Shenawy yupo?
Yoyote, sikiliza basi. Sikiliza basi. Sikiliza basi. Zile tuzo wanapiga kula. Lakini ukiangalia clean sheet Diarra clean sheet nyingi kuliko wale. Ndio maana hivi vigezo vya timu bora hawapigi kula. Wanaangalia timu bora kuangalia na mafanikio. Ndio maana zile zingine zimeondolewa. Nimekuambia Yanga ameshinda mechi nyingi kuliko timu yoyote. Kwa nini sio timu bora barani Afrika? Kwa vigezo gani?
Haujachukua ubingwa.
Ubingwa sio kigezo. Kigezo kikuu unaangalia umeperform vipi. Inawezekana siku ya ubingwa hakuamka vizuri, lakini Yanga lazima anastahili kwa sababu yeye ndio ameshinda ugenini mechi ya fainali kuliko timu nyingine yoyote katika mashindano ya kabingwa, katika mashindano ya CAF. Ndio tumeshinda ugenini kuliko timu nyingine yoyote wale ambao wanagombania zile tuzo. Ndio maana kuangalia kwa msimamo wa kwanza. Sasa hivi wa kwanza ni Yanga kulingana na matokeo ya CAF.
Wa pili ni National, watatu anakuja ni Mamelodi, wanne ni Wydad, afu anafuata Usma. Sio mimi, hivyo ni vigezo vya CAF brother.
Tuzungumzie head to head, manake mara nyingi mnapokutana Al Ahly wao wanaongoza kwa kupata ushindi kuliko nyinyi. Kipi kinachokupa ujeuri kwa kuona kwamba unaweza kuja kumfunga na kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza una vigezo vivi vya kisayansi. Kigezo cha kwanza, chukua current performance ya Yanga. Kigezo cha pili, angalia wachezaji. Unanielewa? Nimekuambia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ni bora kuliko wa National. Mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ni bora kuliko wa National. Yaani ukianza goalkeeper kwa goalkeeper, Yanga ni bora brother. Kigezo cha pili tunaangalia ni matokeo yake ambayo anayapata katika msimu uliosika. Yanga na matokeo bora kuliko timu yoyote barani Afrika. So mimi kwa sayansi, wewe unataka kunibishia kuniambia National bora, niambie kamzidi vipi Yanga na kivipi? Hiyo kigezo cha pili. Ndio maana tukasema yule ambaye ametoka naye sare, sisi tumempiga 5G hapa Benjamin Mkapa. Si mnaelewa sio? Wale ambao si mwana ametoka sare, sisi tumempiga 5G. Tumesema kigezo kingine, tunataka mashabiki wa Karume, tunataka mashabiki wa nchi kokote, hususan wa Geita na Mwanza. Wao wanategeaga mechi za kimataifa. Hii ni mechi yao, waje kuonesha ukubwa wao. Sisi tunamwahidi National tutampeleka World, atachagua ward namba 5 kama Dunduka au ward namba 3. Wao ndo wataamua tarehe 2, lakini hawachomoki kwa vigezo vyovyote vile. Vigezo vya kisayansi vya sasa. Yanga ndio timu bora barani Afrika kwa sasa kwa mujibu wa matokeo na kwa mujibu wa sayansi. Ukiniambia National ni bora kuliko Yanga, nipe vigezo vya sasa. Kwa nini awe bora? Hatuangalii the past events, hatuangalii matokeo ya nyuma, tunaangalia matokeo ya sasa brother. Sisi ni finalist wa CAF brother. Nafasi ya kwanza kwa ubora mabingwa wapi wewe?
Wao ni mabingwa lakini na wenyewe wa ligi ya
Mabingwa wapi? National amepigwa na Usma, bingwa wa Afrika. Usma kampiga National. Sisi Usma tunapiga nyumbani kwake, anaomba mpira uishe. Yaani kuanzia rais, mawaziri wa bunge wanapiga swala mwanzo mwisho, anaomba mpira uishe. Kwa hiyo Usma ambaye amepigwa. Kaka, sisi tumeshindikana brother, duniani na hela.
Pale pale kwenye ule uwanja ambao mlimpiga Usma, kesho mna mechi dhidi ya Belouizdad usiku.
Kaka, mechi ya Algeria sisi hatudiscuss ile mechi. Kwa sababu brother, hatudiscuss gani? Sisi yule amesema finali brother. Yaani anzia tunazungumza mtu ambaye tutacheza naye finali. Robo finali tumdiscuss sisi Belouizdad robo finali. Tunamdiscuss mtu wa finali ambao ni National. Ile mechi ya kesho hata msimu uliopita hatucheza na Monastiri. Monastiri tufunga. Nani anaongoza kundi? Si ndio? Ndio maana nikwambia mechi ile ni ndogo brother. Tunadili mechi ya tarehe 2 Benjamin Mkapa. Tunasema huyu lazima tumuoneshe kaburi lake la wenzake aliyekufa. Aliyekufa Madunduka hapa, TP Mazembe hapa, National lazima hapa tarehe 2. Ndio maana tunaambia watu wa Karume na sehemu nyingine waje Benjamin Mkapa wakashuhudie kifo cha National wanavyokufa.
Mwalimu.
Wale wengine sio watu sare. Sisi nakwambia National lazima tumchinje. Tunamchinja Kiarabu huku. Sisi hao brother kama Palestina huku.
Kama Palestina.